Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, nimekuja tena kuwashauri kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika, kuna vitu vingi binadamu wanafanya, wanasema ya kwamba Mungu amesema, Mungu ametenda, Mungu ameongea, Mungu amenena, wakati Mungu hajanena. Jambo la kwanza, kutoa mali. Hakuna andiko Mungu alisema mwanamke umtolee mali. Hakuna andiko linasema lazima umtolee mali. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu lingekuwepo mwanzo kipindi cha Adam na Eva, wangeandika kwamba Adam alitumika akamtolea mali Eva. Hakuna andiko linasema hivyo. Neno la pili, munisikize vizuri kwa makini. Hakuna andiko linasema mwanamke utamvalisha pete ndio itajulikana ya kwamba mwanamke ni mke wako. Mungu hajasema hivyo tumvalishe pete. Hapana, hakuna andiko hilo. Neno la tatu, cheti cha ndoa kinatoka serikalini, na kwa serikalini ndio wanaharibu nini? Wakisema wanatengeneza ndoa ni serikalini, kuunganisha ndoa ni serikalini. Munisikilize vizuri, munisikilize vizuri. Sasa kuna vitu vingi binadamu wanafanya kwa tamaa. Kitu cha kwanza, eti mwanamke asiolewe mpaka atolewe mali, na wanakutajia hela, na hao wanataja hela ni watu wanasema wanamtumikia Mungu. Hakuna andiko linasema hivyo. Unamkosea, unafuata dunia, unafuata tamaa yako. Kuna kitu kingine tena, sana sana wazazi wanasema, oh, mtoto wangu asiolewe hapa, asiolewe kwa yule, asiolewe hivi. Kuna andiko linasema ya kwamba usimkataze mtoto kuolewa au kuoa, lakini kuna wazazi wengi wanakataza watoto wao. Munisikize vizuri kwa makini. Sasa ninyi wazazi, kuanzia leo simamisheni tamaa, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba watu wengi watafuata ya dunia, watafuata tamaa zao. Sasa kwa nini unafanya mambo ya tamaa hayajaandikwa ndani ya Biblia, na wewe unasoma Biblia usiku kucha, halafu unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii? Kuna desturi au desturi na mila, lakini hizo desturi na mila haziko kanisani. Ni wale wanawekeza mambo ya mizimu, matambiko. Tunafuata mila za mababu zetu, tunafuata mila za mabibi zetu, mila, desturi. Jifikirie kwanza, nani amekuja na mila na desturi kama hizo? Mimi naomba mnipatie andiko linasema mwanamke lazima kuolewa atolewe mali, na mwanaume usioe bila kutoa mali. Ndugu zangu, mimi nasoma Biblia, naendelea kumuuliza Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu huwezi kuelewa Biblia kwa akili yako kama usipomuuliza Mungu aliye juu mbinguni. Unaposoma Biblia lazima uulize Mungu, hapa linamaanisha nini, ili upate tafasiri nzuri. Lakini watu wengi wanatafasiri kwa akili zao, ndio maana wanafeli. Neno la Mungu linasema ya kwamba mpatiane cheti cha ndoa. Munisikilize vizuri, mpatiane cheti cha ndoa. Hata mkiachana, mpeane cheti cha kuachana. Makanisa yanapata vyeti kutoka serikalini. Kuwa makini, tumia akili, tumia macho ya kuangalia, masikio ya kusikia na akili ya kuelewa. Ninyi wazazi mnaweka tamaa mbele. Uangalie watu wengi au wazazi wengi wanayoomba hela nyingi kwa mabinti zao waolewe. Wengi wametolewa mali nyingi, hadi leo hawadumu kwenye ndoa zao. Hakuna wengine wazazi wanawalazimisha mabinti yao kuolewa na watu sio chaguo lao. Kuna wengine wazazi wanawasimamisha watoto wao, eti usiolewe kwa yule fulani, usiolewe kwa huyu. Wamejiwekea ya kwamba oh, ukiolewa kwa mtu si mpenda mimi, Utalaaniwa. Ndugu yangu, huo ni uongo. Utamlaani mtoto kivipi? Kwa sababu hajatolewa mali, kwa sababu ameolewa kwa mtu si wewe hujampenda. Sio wewe unayempenda, ni mtoto anampenda. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtoto kijana atakuwa aache wazazi na binti atakuwa ataache wazazi, kwanza maisha yake yeye na mume wake au yeye na mke wake. Hakuna andiko linasema ya kwamba wewe mzazi tu utamshauri, lakini huna uwezo wa kumsimamisha. Ninyi wazazi simamisheni na kusema oh, atalaaniwa. Atalaaniwa kivipi? Haviwezi kukamata kama sio vitu vya ukweli. Angalia mabinti wengi hawaolewi, hawaolewi kwa sababu ninyi mnaweka tamaa mbele. Ninyi wazazi mnawakataza watoto wenu wasiolewe, eti waolewe kwa yule ninyi wazazi mnapenda. Ngoja niwatoe mfano mmoja. Mfano mmoja kwangu, okay? Mama yangu alitaka mimi nioe mwanamke kwa sababu walikuwa wanaelewana kwao. Ukiona mzazi anakuchagulia binti au anakuchagulia kijana, ujue kuna siri nyingi kati ya wao hiyo familia. Kitu mimi nilichogundua mara nyingi vinatokea kwa sababu wanajuana, wanatumia nguvu za giza, ni wachawi, wanataka na we mtoto uanze uchawi. Mimi sikubaliani wazazi wangu wanitafutie mwanamke, kwa sababu mimi ndo ninamuoa na huyo binti anaolewa kwa huyo kijana. Lakini ninyi wazazi, ninyi, mimi nimeshawasoma sana, mnamwonyesha kijana wewe na wewe kwa familia fulani, kwa sababu familia mnaelewana, mnajuana. Simamisheni. Waliokuwa wanafanya hao ni enzi za zamani, kwa sababu wao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaweka matambiko, mambo ya ukoo. Ndio maana wanasema oh, utalaaniwa vitakufuata. Hivyo utalaaniwa vitakufuata ni nguvu za giza, nguvu za ukoo na matambiko wanawekeza. Binti, kijana, ukisimama imara ndani ya Mungu, usiolewe kwa mtu umechaguliwa na mtu mwingine. Usiolewe kwa kijana kwa sababu wazazi wako wamempenda wakati wewe hujampenda. Wewe kijana usiowe kwa sababu mama yako baba yako amekulazimisha kuoa mwanamke usiyompenda. Wewe mwanamke olewa, binti yoyote olewa kwa yule unayempenda, unayesikia raha. Na wewe kijana oa ule binti unayempenda, unayemtaka, kwa sababu ni wewe na yeye mtaishi pamoja, ni wewe na yeye mtaanza maisha mapya. Wazazi wako wamekuzaa, wamekulea, na wewe unaanza kuanza nini maisha mengine, na wewe utazaa. Simamisheni mambo ya kupotosha kondoo zako, yani kupotosha kondoo za Bwana, kupotosha watoto wako. Waelimishe vitu vizuri. Oh, usioe kwa ile familia, usiolewe kwa ule yule, hajatoa hela, hajatoa mali. Wamarekani wanasema money come money go. Angalia mabinti wengi wanalia, si eti wamekosa wanaume. Ninyi wazazi mnawakataza wasiolewe, wengine wasioe kwa sababu hakuna andiko linasema hivyo. Mnatumia tu mila na desturi. Mimi hapa sifuati mambo ya mila na desturi, nafuata yale Mungu anayonielekeza, anayonifundisha, kwa sababu mimi nina roho yangu na akili zangu, na wewe una roho yako na akili zako. Unamtafuta Mungu na kuomba jifunze kupitia kwangu. Ninyi wazazi, ondoa tamaa, ondoweni tamaa. Watoto wenu sio biashara, watoto wenu sio biashara. Simamisha kuanzia leo. Mtoto akitaka kuolewa, anampenda mtu, mwache aolewe. Hamsomi Biblia? Biblia sinawaonyesha, mbona maandiko yapo? Huu ni ushauri nilikuwa nao kwa mtu yote amenisikia, na Mungu awabariki, na niwatakie Jumamosi, Jumapili njema kwa kila mtu anayenisikiliza.